Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunatakiwa tuupatishe ulimwengu. Kwa hiyo sisi kama watu hasijui habari za Yesu Kristo, sisi hatupasa tuupatishe ulimwengu, tuwape habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mkristo wa leo na mtu asiyeokoka hakuna utofauti. Kwa sababu gani? Bado tuko katika giza, bado hatujakombolewa, bado hatujamaanisha kumpa Yesu maisha yetu, bado tunamkana Kristo kupitia vitendo vya ulimwengu. Kama leo Yesu tunamkana kwa ajili ya mavazi tu, je, mnyama ile ufalme wa namba 666 kabla hujafika, alama ya mnyama bado haijaja, itakuwa hamna kununua wala kuuza kama hutakuwa na chapa ya mnyama. Leo Kristo tunamkana kwa ajili ya mavazi mazuri, mifumo ya kidunia, mishono ya kidunia, tunamkana Kristo. Je, kipindi kile itakapoanza hii ziki kuu kwa kanisa, je, tutaweza kumfia Kristo? Tutakufa kwa ajili ya Kristo kama vile Yohana Mbatizaji alikufa kwa ajili ya Yesu. Tumeshindwa kujikana kwa ajili ya vitu vya duniani vizuri hivi. Tunasema Bwana angalie mwili. Ile siku ya mwisho kama hatutarejea msalabani na kuokoka, bado hatujampokea Bwana. Ninavyowasihi sisi, tambua kwamba sisi ndio inatakiwa tuambie habari ya Yesu mataifa, kwa sababu sisi ndiye anaongea na sisi. Yesu anataka watu waishije. Lazima tusimame katika misimamo anayotaka Yesu Kristo, sisi tuliyeijua hiyo neema. Lakini leo tunakuwa sisi tu wachungaji, tu manabii, tu mitume, tu wainjilisti, lakini matendo bado ni ya kishetani. Bwana asifiwe. Kwa Mungu atusaidie tuweze kurejea msalabani, tuokoke upya, tutoke katika giza. Ndipo tutakapoweza kumshuhudia Yesu, ndipo tutakapomfia Kristo. Hatutaweza kumkana katika siku ya mwisho. Na Mungu akubariki sana. Amen.